Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa amedhamiria kuifanya klabu hiyo kuwa na mifumo bora ya kujiingizia kipato kupitia mashabiki wake na wanachama wake. Akizungumza alipotembelea kampuni ya Mwananchi Communications jijini Dar es Salaam, Mazingisa alisema kuwa lengo lake ni kuifanya Simba Sports Club kuwa klabu yenye uchumi imara kama zilivyo klabu nyingine kubwa Afrika. Mazingisa alisema Simba Sports Club inaweza kutumia utaratibu wa kuanza kuthibitisha wanachama na matawi yaliyopo kujiingizia kipato na kuchangia kukuza uchumi wa klabu hiyo. Najua katika hili tunaweza kufanikiwa. Kama ni shabiki wa Simba hutakiwi kupata bidhaa zetu kwa njia ya mkato. Tutakuwa na utaratibu ambao utawafanya kupata bidhaa mbalimbali za klabu kupitia matawi, ni njia nyepesi, alisema Mazingisa, na kuongeza kuwa kwa kushirikiana na wanachama, ina maana mashabiki wa Simba taachana na mambo ya kununua bidhaa feki, hivyo klabu itajiingizia kipato. Kwa mfano, wanachama 1,000 wamehusika kuchukua bidhaa, unadhani kiasi gani kitaingia? Sasa tunatakiwa kufika huko. Katika mabadiliko hayo ya namna ya kuuza bidhaa zao, Senzo alisema kuna watu watapinga kutokana na manufaa binafsi ambayo wamekuwa wakijipatia kupitia nembo ya Simba Sports Club bila klabu hiyo kupata faida yoyote. Kufikia malengo ya kuwa miongoni mwa klabu ya kiushindani Afrika, Senzo anaamini wanatakiwa kukua zaidi kiuchumi na hilo ndilo lililomleta nchini Tanzania ili kuwa sehemu ya ukuaji huo. Napenda kuona Tanzania ikiwa na ligi ya ushindani. Ina maana kuwa zinatakiwa kuwepo zaidi ya klabu mbili zenye uwezo kiuchumi. Tukifanikiwa hapo, lazima hata timu ya taifa iwe bora, alisema Senzo Mazingisa. Kutokana na malengo hayo ya Senzo Mazingisa ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wewe una maoni gani au unaiona Simba baada ya miaka 5 itakuwa katika level ipi? Basi weka komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.